Hello guys, it's your lady Ada in the building. Once again, I'm happy to be here. All of you, I salute you. Oh, it has been long since I shoot the video, but I said glory be to God. Thank you so much for all the subscription. Thank you for my family for being with me. Those who love me, those who hate me, I love you. Namaste. God bless you all. So today I want to talk about these rumors. Let me call it rumors because we have not seen any video going viral, so we can call it rumors. Ladies, I just want to talk about all the ladies in Gulf country, whoever in Saudi Arabia, Bahrain, Dubai, Qatar, all Gulf country ladies, Abu Dhabi, name it. Please, especially Kenya ladies, you are really embarrassing us. You are really embarrassing us. Jamani, ni aibu. Wacha niongee Kiswahili. Ni aibu, ni aibu. Who bewitch us? Who bewitch Kenyans ladies? Eh? What did we do wrong? You came to Gulf country to work. There's nothing easy. Umekuwa ukilala kwa nchi yako bila kazi. Umekuja Gulf country umepata kazi. Nini mbaya na nyinyi? Why you cannot be patient? Only one year you cannot be patient. Eh? Especially Kemboi wanakimbia alafu wanaharibu jina zetu. Sasa kuna msako. Sijui kama ni ukweli hiyo yenye inaenda rumors kwamba wasichana walimrusha Egyptian in a building. I don't know. I'm just saying it's just rumors because I've not seen any video going viral. So let's say it's just rumors. But the police are going round. Wanachukua wasichana wote, whether you are Kenya, you have ID or you don't have ID. If your ID is valid, ukichukuliwa polisi anaangalia kwa system hiyo ubebwi. There are some people they have run away kwa nyumba. You think your ID is valid, kumbe sponsor alienda aka blacklist. You are in blacklisted. Wewe wafikiria umetoroka, ID yako iko valid, kumbe sponsor alishaenda akaku blacklist. Eh? Afasa ikitembea wakiangalia wakicheck kwa system wanapata umekuwa blacklisted. That's why mnachukuliwa mnaekwa huko, alafu tena mnaenda mnalalamika, oh sijui nini, oh sijui nini. Kwa nini huwezi kuwa patient wasichana? Eh? Mulitafuta kazi mkapata kazi. Eh? Umekuja Gulf country usiotulia, uangalie familia yako, kama ni mtoto uliacha ama ni watoto uangalie, at least maisha yako ikuwe better. Wewe umekuja umeanza kurukaruka. Eh? You cannot put your nunu. You cannot sustain your nunu for one year, ladies. We have been here in Gulf country for 5 years. Eh? This is now worse. Eh? Pia sisi tulikuja agent walitudanganya. But it was not like this. Eh? We sustain ourselves. Eh? Mwanamke ni kujilinda ndugu zangu. Eh? Hiyo kitu haishi ladha. The more ukiiweka, the more inakuwa tamu jamani. Wakenya wenzangu, naongea na nyinyi wenye mko Gulf country, mwatuaibisha jamani, mwatuaibisha. Hii video ni yenu, mwatuaibisha. Eh? Hebu jirekebishini jamani. Eh? Mungu amekupatia mikono miwili, kwa nini usifanye kazi yako? Wewe kazi kwenda ni kuhangaika. Eh? Umekaa kwa nyumba siku tatu, watoroka, nyumba ni mbaya. So urudi kwa agent umwambie akutafutie kazi nyingine ya nyumba. Eh? Ukiangalia video zangu mimi naongea experience yenye nilikuwa nayo hapa Gulf. Pia mimi nilidanganywa na agent. Lakini siku give up. Ningekuwa ninge give up leo ningekuwa hapa naongea na nyinyi. Eh? Nimefanya kazi ya nyumba, nimefanya Marriott Hotel, nikasafisha cleaner, nikaja nikawa team leader, nikaja nikawa supervisor, mpaka saizi nafanya DFC. Eh? Zote ni kwa uwezo wa Mungu. Eh? Na hizi kazi zenye nafanyia mimi sikusomea hapa. Eh? Ni uende skuli usome online, ujiweke pesa yako ya kutuma utume na ya kuweka uweke. Ndugu zanguni, wacheni kutuaibisha, mwatuaibisha wasichana wa Kenya, mwatuaibisha. Mwenye kunitukana na nitukane, mimi nishawaambia, hebu jirekebisheni. Hiyo tabia ni mbaya. Eh? Sasa hata tuna jina, mimi hata ninatoa flag yangu. Sitaki tena kuitwa Mkenya kwa sababu mwatuaibisha. Eh? Mwatuaibisha jamani, nini mbaya? Eh? Hata Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na alipitia yote.
There's nothing come easy in this world. If you want easy thing, you will get it easy. Eh? Ni upanue miguu, ufanywe vile unavyotaka, mbele na nyuma. Na wajua Waarabu hawataki nyuma, hawataki mbele, wanataka nyuma. Eh? Na msifikirie huku hakuna ukimwi. Ukimwi pia huko, ndugu zanguni. Ukimwi huko naongelesha leo ninakasirika mimi. Hebu jitulieni, mmekaa mwaka mmoja mtu hajamaliza. Si tunkaa hapa miaka 5, miaka 6. Eh? Ushasikia hizi manini zote. Ile wakati tulivyokuja Gulf ilikuwa mbaya sana. Siku hizi hata mko na bahati mweza kutembea na wanaume. Eh? Kwa nini usiwe na mwanamume mmoja basi? Eh? Wewe ni kurukaruka njia, kurukaruka njia. Eh? Unkuja untafuta kazi, mtu ya kudanganya huku nje kuna pesa nzuri. Nje hakuna pesa nzuri, wanataka muwe wengi. Muwe wengi, na sasa hivi mmefanya mpaka visa sasa zitafungwa. Wakenya wasichana tutakuwa hatuji huku. Visa zishafungwa, wasichana hawataki wasichana wa Kenya tena. Kwa sababu CV yetu ni mbaya. Kila tukienda, we ni Mkenya, we ni Mkenya. Ha? Hebu niambie ndugu zangu, huu ni ungwana kweli? Hata Leonard Mambo alikuwa anauliza, huu ni ungwana? Ha? Ni kazi iliwaleta ama ni biashara nyingine ilikuleta? Eh? Nilikwambia kama unkuja biashara, piga biashara ya maana. Wacha kupiga biashara ya 1 riyals. 1 real, 100 real. Hiyo si pesa. Eh? Hiyo si pesa kabisa. Kama unataka kufanya biashara, anza biashara muhimu. Eh? Mpigie mtu 500 riyals kwenda mbele. Eh? Ndo tujue wewe ni sago kweli. Kama we malaya, malaya kweli. Eh? Huo ndo unaitwa umalaya, si malaya wa 100, 200. What is that? Eh? 100, 200. Mnatuaibisha jamani wa Kenya, mnatuaibisha. Eh? Ebu jirekebisheni, jirekebisheni. Eh? Mwenye kunitusi na anitusi, mimi nishawambia. Eh? Nishawambia mtafanya, mko na watu wenu huko Kenya wanataka wakuje huko. Watakuja vipi kama CV ndio hiyo? Eh? Kwani Uganda hakuna wasichana Uganda hapa? Ushasikia Uganda wamefanya nini? Ushasikia Ethiopia wamefanya nini? Kwani hawana wanaume? Eh? Si wako na wanaume hao pia? Eh? Kwani yenu ndio wapanda gorofa? Eh? Na biashara yenye mwafanya biashara peni mbili na ndururu. Eh? Biashara haina maana. Jamani, wacheni kutuaibisha. Kama ni hiyo choo kusugua sugua ndugu yangu. Kama ni hiyo nyumba kuosha kuosha ndugu yangu. Pesa ziandikwe alama, hii aliosha choo, hii alifanya nini? Eh? Fanya kazi yako na jasho. Hizi pesa za haraka si nzuri ndugu zanguni. Ukiletwa na agent akudanganya nyumba si nzuri, mwambie agent akubadilishie nyumba. Eh? Weza kubadilisha nyumba hata mara 10. Mimi nilibadilisha nyumba mara 4. Mara 4 mpaka mwisho nikapata nyumba nzuri. Na akili kichwani mwangu. Ndio maana nawaambia kwenda shule si muhimu, waweza kwenda shule na una akili. Eh? Mungu amekupatia akili ya bure uitumie. Hivi sasa nyinyi mwaenda round. Eh? Sasa hebu niambie, Alfasa wamejaa ndi hata huwezi toka ukaenda supermarket. Ukishikwa ni ID. Ukishikwa ni ID, wanaangalia kama ID yako imeexpire, wapelekwa huko polisi, bosi wako ndo aje akutoe, sponsor wako. Kwa sababu wataangalia obvious, wanaona kampuni yako hivi na hivi imeexpire, bosi wako aje akutoe. Kama ID yako ime blacklisted, haya, wewe uko safarini, sijui mtasafirishwa lini huko Kenya. Jamani ndugu zanguni, taratibu. Hii kitu tuko nayo between our legs haiishi utamu. Nimeenda. Mwenye kunipenda nipende, mwenye kunichukia nichukie. Si tunka Gulf miaka 5, miaka 7, hujasikia scandal tuko nazo. Nyinyi mnkuja mwaka moja, miaka 2 mshaanza. Komeni taratibu. Haya. Hebu comment hapo chini nisikie uhondo mnasemaje.